Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo atafuatia Mheshimiwa Ali Hassan Omar King, na baada ya hapo atakuja Daktari Florence Samizi.
Tusubiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia hotuba hii pamoja ya Wizara ya Fedha pamoja na mpango wa Taifa. Na mimi nimalizie tu au nigusie pale alipomalizia Kamani hapa kwenye dollarization. Mimi ningeshauri, najua Wizara ya Fedha imefanya kazi nzuri sana, inaendelea kupambana sana na inflation na inaonekana, lakini jitahidi zaidi ipambane na black market. Huku benki tunasema ni 2690, 2600 na ngapi, wanakuambia hakuna, chukua 500, 300. Huko nje ni 2800 mpaka 2850 ili tu stabilize zaidi. Tuna uwezo huo kwa sababu ni kitu kidogo tu, lakini niombe kuwe na special consideration kwa watu ambao bidhaa zao zote wanazodili nazo zinatoka nje. Mathalan watu wanaochukua tenda serikalini alafu wanaoda vitu nje, alafu vinachukua muda kufika, alafu vile vile serikali inachukua tena muda kuwalipa. Sasa wakidili na hela ya ndani tu bado wataenda kupata shida. Kwa hiyo hayo maeneo mawili matatu yakiwekewa mkazo hapo kwenye dola tutakuwa tumekaa vizuri, lakini nakubaliana kabisa na lile wazo la wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze sana wizara zote mbili kwa ujumla kwa eneo la wakandarasi. Nimeona ule ukurasa wa 54 wameonyesha nia ya kuhakikisha wakandarasi wazawa ambao wanapata subcontract inapotoka interest na wale wazawa nao wanapata ile interest. Hilo ni jambo zuri sana, lakini ameongeza stake ya wakandarasi wazawa kwenye kazi. Hilo ni jambo zuri sana, tumelipigia kelele mara nyingi, niwapongeze sana. Niombe tu sasa tuangalie pia namna ya kuweka interest hata kidogo kwa wakandarasi wazawa kwa malipo yanayochelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba maeneo mengi yamekaa vizuri, yako maeneo ambayo ninashauri serikali iconsider kuyarekebisha. Eneo la kwanza ni ile faini ya kutokutoa risiti ambayo iko ukurasa wa 100 pale, ambayo ni ile sheria namba 86 kipengele kidogo cha kwanza. Unajua jinsi unavyoweka ile kodi ya juu au faini ya juu, unatoa mwanya wa wale wanaopiga ile kodi kunegotiate ili walipe ile ya chini alafu wapate hapo cha juu. Kwa hiyo mzigo mwisho utaenda kumdondokea mfanyabiashara wa kawaida. Naomba tuliangalie. Milioni 15 ni nyingi sana. Kuna maduka ambayo yanatumia EFD na milioni 15 ni almost mtaji wake, hata kama turnover ni kubwa. Sasa ukimwambia fine ni milioni 15, TRA wana mtindo wa kwenda kwenye ile ya juu ili mrudi mezani muongee, na mkiongea pale unaona kabisa wana chochote ili warudi kwenye ile ya chini. Naomba tuliangalie sana hilo, na ninaongea kama mtu anayetokana kwenye jamii ya wafanyabiashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu nyingine ninapowashauri serikali waiangalie ni eneo la ile tozo kwa magari yanayotumia gesi. Haya magari bado ni machache. Motive yetu ni kutia nguvu au kuwasaidia magari yawe mengi. Haya magari wanafanya modification. Kule nyuma unakuta wameweka mtungi wa gesi, hakuna hata sehemu ya kuweka begi. Sasa ukiwekea tozo ya shilingi 382 kwa kilo, tayari unaanza kudiscourage, kwa sababu mwenzake yeye ana nafasi huko nyuma na huu mzigo ukimwangukia hawataona ile. Na kwa sababu rais anataka clean energy kwenye kupika, definitely tunaenda kwenye clean energy kwenye magari pia. Ni afadhali ihamishiwe, kwa sababu kwa sasa hivi miaka 5 ijayo magari ya umeme yatakuwa mengi. Ni heri tuihamishie kwenye magari ambayo tunayaagiza ya umeme na hybrid, ili tuweze kulinda hawa wa gesi kwanza. Watakapokuwa wengi, hichi chanzo kitakuwa na tija. Lakini kwa hawa wachache ambao wako daa tu, ukawarundikia shilingi 382, naona ni nyingi sana. Tuangalie hata 150 ili na wao waweze kupambana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nirudi eneo la road fund. Barabara ni siasa, barabara ni maisha, barabara ni maendeleo.
Tumekuwa tunawalalamikia sisi hapa wote wabunge, Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Uchukuzi, kwamba barabara hazijengwi na nini, lakini tunajua kile kikapu chetu kikoje. Mimi nina ushauri, ni vizuri tuangalie namna ya kuimarisha mfuko ule. Ndio sehemu ya kwanza ya kwanza. Kwanza tuanze tuhakikishe ile hela yote inayokatwa kwenye maeneo yote iende yote kama ilivyo, isiguswe. Wanasema sijui ni reinforcing, sijui reinforcing, kuna Kiingereza chake. Sasa ni vizuri yaende, kwa sababu barabara kwa kweli itatusaidia sana kuharakisha maendeleo. Na tu aim juu zaidi, sio 2 trillion ambayo wamependekeza, twende mpaka 2.5. Lakini zipo barabara za muhimu na zina maslahi kwa uchumi na zitapata watu. Twende kwenye PPP na zile road toll, barabara kwa mfano ile barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ya njia sita, tukaweka road toll. Hatujamzuia mtu kutumia hii ya kawaida kama ana haraka, lakini maana yake tunamsaidia yule mwenye haraka, kama Kenya walivyoweka ile barabara ya haraka kutoka Mlolongo kwenda mpaka Westland, inakusanya hela na ile hela inaendelea kuingia kwenye mfuko wa barabara. Kwa hiyo ningeomba sana toll roads na PPP inaweza kusaidia. Lakini lingine la kuangalia kwa haraka, hela inayokatwa kwa ajili ya REA, tumeshapiga hatua kiasi gani kwenye REA? Si karibu tunamaliza vijiji vyote? Hatuwezi kuipunguza pale kwenye REA tukaongezea hapo kile kipande kile kile bila kuongeza kwa wananchi, kikaenda kusaidia kwenye mafuta. Kwa hiyo nadhani kikasaidia kwenye barabara, road fund ikawa ina hela. Hii itatusaidia sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna eneo ambalo ninapenda nishauri Wizara ya Ardhi, na hii ishirikiane na Wizara ya Fedha. Watanzania wote, hata mwenye kupata kipato cha shilingi 100,000 wanajenga nyumba keshi. Na kama wanajenga nyumba keshi na nyumba ni security, akiingia kazini akipata mwanya wa rushwa atakula, mwanya wa kuiba atakula, kwa sababu security ya kwanza ni kupata nyumba. Kwa nini tusirejeshe ile housing bank? Mtu akiingia kazini asaini mkataba, kama ana kiwanja apate mkopo wa miaka 20 30 wa kujenga nyumba, apate amani na heshimu kazi yake, kwa sababu akiacha hiyo kazi tayari nyumba itauzwa. Tuingize pale ili hiyo hela inayobaki mkononi kwa mtu, kama tuna housing bank, itumike kwenye maeneo mengine, ifanye uchumi wetu uchangamke. Kujenga nyumba keshi kwa kweli ni gharama sana na hela nyingi inaenda karibu vitu vyote ambavyo vinatoka nje. Kwa hiyo nilikuwa nashauri sana tufikirie namna ya kuwa na Tanzania Housing Bank, haswa kwa wale ambao wana maeneo yaliyopimwa na wana hati. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iachane na biashara, haiwezi. Iachane kabisa na biashara, iendelee kutoa huduma. Kuna kiwanda kimejengwa pale Moshi cha Karanga Leather, imeingizwa bilioni zaidi ya 100, na ni hela hiyo hiyo ya wastaafu NSSF, sijui PPF. Serikali ilikuwa inaleta viatu hapa pea moja moja, imeshashindwa hata ile pea moja moja. Hauwezi kuwekeza kiwanda cha ngozi cha namna ile uendeshe kwa mtu ambaye anateuliwa, hajawahi kuona ngozi inatengenezwaje. Zile mashine ni za kisasa kabisa. Tuuze share 51%, tubaki na 49, kama ilivyo TBL, kama ilivyo TPC na mashirika mengine, walete hela wafanye kazi, na tena iwe ni export, kwa sababu kiatu kitakachotengenezwa pale hakiwezi, kwa sababu mashine zile ni za leo, za Italy, za leo, dunia ya leo. Kile kiatu hakiwezi kuwa bei rahisi sawa na mtumba unaotoka pale Kiboriloni. Tutengeneze, au kama tukiamua, kama hatutaki kukitoa tena kwa watu ili kilete hela za kigeni, basi tuanze kupitisha sheria kwamba majeshi yote ya ndani yatumie viatu kutoka pale, ambayo sasa tunavunja tena ile nia halisi ya kuwa na soko la ushindani. Na hii ni kwa viwanda vyote. Serikali haiwezi kusimamia kiwanda. Kile kiwanda ukiuliza matatizo walionayo sasa hivi, wanataka bilioni 10 working capital. Kwa nini? Mshahara wao hautokani na kazi wanayoifanya. Hela ya PPF imekaa pale, sijui ya NSSF, magereza wamekaa pale. Tuwape watu wenye uwezo watengeneze viwanda, watengeneze viatu kama inavyotengenezwa pale EPZ, export, sisi tupate hela na tuweze kutoa soko la ngozi na ajira. Na hiyo ni hata kiwanda kile cha sukari cha Mkulazi. Hatuwezi, mimi najua kile kiwanda cha TPC kilikuwa cha kwetu, tukatengeneza wenyewe, mwisho wa siku tukaanza kubadilisha kila kitu, tukakishindwa. Tumerudisha, kinatoa hela mpaka sasa hivi kinatoa gawio kwa serikali. Kwa hiyo mimi nashauri hata kile cha Mkulazi tutafute wadau, tuwauzie share, tubaki na share zetu za maana, ajira itokee na ufanisi uwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna eneo la SGR. Mimi naona sijasikia kabisa SGR inakuja lini kaskazini. Sasa purchasing power ya kaskazini ni kubwa. Purchasing power ya kaskazini kwa hata hizo za luxury ni kubwa sana. Tuleteeni SGR ianzie Dar es Salaam, Tanga, Kilimanjaro, iende Arusha, Manyara mpaka Musoma, iende itokee huko.
Kule kuna purchasing power kubwa, nina uhakika tutaweza kufanya marejesho kwa haraka zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna eneo ambalo linahusu utumishi na nilishaliwasilisha mara kadhaa. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kwa kuboresha huduma za afya. Pale Moshi tuna KCMC ambayo ndio hospitali ya kanda, super specialist. Sasa hivi tuna deal na kansa, tutaenda kwenye kitengo cha moyo, wameshakipatia fedha, tutaenda kwenye kufungua ubongo. Sasa shida tunayopata, salary scale yake haifanani na Bugando, haifanani na Muhimbili. Maana yake ni nini? Mfanyakazi kuliko abaki pale super specialist, anaona mazingira mazuri zaidi aende Bugando au aende wapi. Hilo ni swala la kurekebisha tu, ili hizi huduma zitolewe kote kwa usawia na sisi tuendelee kuwahudumia wananchi wetu vizuri. Tayari uwekezaji ni mkubwa, naomba sana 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 serikali ifikirie namna ya kuweka salary scale ambayo inafanana kwa hizi super specialist hospitals. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani ni vizuri wizara hii ya mipango ifanye kazi kwa uchungu kama mtu binafsi, kama Mchaga au kama Mpare, kwa maana ya kwamba haiwezekani kuna mradi serikali imepeleka bilioni 7 ujenzi wa stendi ya Mfumuni, halmashauri imeshindwa kunegotiate, bilioni 7 imekaa pale chini, na kile ni chanzo cha mapato kwa halmashauri ya manispaa ya Moshi. Tunashindwa kuwafuata CRJE, hao watu wakubwa walioko hapa, Mheshimiwa Mwigulu na Mheshimiwa Kitila, wakienda CRJE ambao mnawalipa kwa miradi mingine, mkamwambia bwana, tuna interest na ile eneo kwa sababu hela imekaa chini muda mrefu, tunaihitaji ili iongeze mapato Moshi, lakini ingie serikalini, warudi site wamalizie ile stendi, imebaki kiasi kidogo sana.
Asante Mheshimiwa, muda wako umeisha.
Tunatenga fedha lakini tunashindwa kupata wakandarasi kurudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi kabisa naomba niunge mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo.